Hayatoki tena kwa mama. Uzalio wake huyu ulikuwaje? Historia na mume wako pia ilikuwaje? Tunataka tufahamu historia mzima, tupe historia ya maisha yako pia pamoja na huyu mtoto mpaka anakuwa hapa na bado anaendelea kunyonya tu.
Huyu mtoto nilimpata kipindi nasoma, na bahati mbaya na baba yake upataji wa mimba ulikuwa wa utofauti kidogo. Aliniingilia kijinsia, yani kipindi nipo mdogo sana, afu nipo shule. Baada ya hapo akakimbia, wazazi wangu wakamtafuta, hakupatikana tena. Unaona? Kwa hiyo mimi wazazi wangu wakanilea hii mimba mpaka nikazaa mtoto, ndo huyu mpaka sasa hivi nipo naye hapa. Kwa hiyo hahitaji kutoka kuacha kunyonya, na mimi sihitaji kumwachisha kunyonya. Na hizi kama mpaka nikimwachisha kunyonya nimpate tena mdogo wake mwingine, na huyo ndo nitamwachisha kunyonya. Lakini kwa sasa hivi bado kabisa sina ratiba hiyo.
Yaani hauna ratiba hiyo au ni automatic tu kwamba labda maziwa hayataki kuacha?
Hapana, unajua mtoto ukimkatisha mtoto kunyonya na maziwa nayo yanakata. Unaona? Kama hujamwachisha kunyonya maziwa hayawezi kukata kwa sababu kila siku ananyonya. Ehe. Kwa hiyo huyu ananyonya kila dakika, kila muda, na ndio maana maziwa yanatoka.
Ambaye ana mtoto wake pia kidogo ambaye ni mtu mzima au tuseme ni rika ambayo ni kubwa, lakini bado ananyonya, na huyu mama bado maziwa yake yanatoka kabisa na ananyonyesha hapa alipo. Atatuambia ilikuwaje na kwa nini, na anaitwa nani, mama nani, vitu vyote hapa tutapata stori yake kabisa. Habari dada?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Tungependa kufahamu unaitwa nani, na hapa sehemu tupo wapi, utambulisho wako kabisa.
Mimi naitwa Rehema. Naishi hapa Nachingwea. Na mtoto wangu hapa anaitwa Hamisi.
Mama Hamisi. Nachingwea hapa sehemu gani hapa tufahamu zaidi?
Hapa ni maeneo ya Voda.
Haya. Sasa tunataka tufahamu Hamisi ana umri gani?
Huyu mwanangu ana miaka 17. Ana miaka 17.
17. Sasa tunataka kufahamu ndani ya miaka 17 hiyo, na maana toka amezaliwa na wewe, na maana ulikuwa unanyonyesha tu?
Namnyonyesha, ni bado mdogo huyo. Mdogo sana. Kwa hiyo sipo tayari kumwachisha kunyonya, na yeye mwenyewe anapenda kunyonya sana. Hata shule asomi, hataki kusoma kabisa.